Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo nipo katika sehemu moja adhimu sana na haswa nikiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na leo nitakuwa na jambo la kivingine kidogo, kwa sababu tunayo maneno ambayo tulitembea nayo na tunaendelea kutembea nayo siku hadi siku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitueleza tukae na watu wakubwa, kadhalika tukae na watu wenye hikma, bila kusahau tuweze kuuliza wana wa vioni.
Sallallahu alayhi wasallam.
Samina hapo basi Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na leo nitakuwa na maswali machache kabisa, na hayo yamekuwa yakikanganya sana jamii kwa namna moja ama nyingine. Na kabla kwenda kutazama maswali haya, basi nitampelekea salamu na kisha tutakwenda kulitazama hili swali, utapata majibu yaliyokuwa bora kabisa, kheri zitapatikana. Sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Na mimi leo nina swali ambalo nitalileta kwako, na haswa baada ya kupitia pitia kwenye mitandao na baadhi ya mashekhe zetu tunakuwa nao katika baadhi ya maeneo mbalimbali, lakini swali langu ni kwamba wapo baadhi ya mashekhe wanasema mtu akikujia kumfanyia dua na ukamwambia unapaswa kuleta mnyama, kwa maana tuchinje ndani ya dua yako.
Sahih. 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 Yetu.
Amesema kwamba huu ni ushirikina wa wazi wazi. Sasa tunaomba kujua ni kweli kabisa mtu katika dua akihusisha kuchinjwa kwa mnyama huu ni ushirikina? Na kama ni ushirikina, ushirikina ni nini, japo kwa ufupi, ili tuweze kuwa kama jamii tubaini hili jambo lime katika hali ya namna gani?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani,
Yalla yalla.
kuna baadhi ya watu wana fikra hizo, kwa maana lau kama patafanyika dua ya jambo fulani alafu akachinjwa mnyama, huo ni ushirikina.
Naam. Naam. Ushirikina.
Hizi ni fikra mbovu sana. Kama kuna mtu ana fikra za namna hii na yeye anaitwa shekhe, inabidi tuwe na mashaka katika huo ushekhe wake, kwa sababu ifuatayo.
Naam. Allahu Akbar. Naam.
Mnyama, yani kuchinja, hii ni ibada.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fasalli li rabbika wanhar, kwa maana sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje.
Uchinje
Maana yake kuchinja ni amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuja kwa waja wake katika hali ya aina moja au nyingine.
ya Mwenyezi Mungu. Naam. Naam.
Sasa basi, siku hizi kumekuwa na tatizo moja, yaani mtu kile kitu ambacho hakitaki au hakipendi yeye, basi anakitengenezea tengenezea mazingira hivi, kufru hii, shirki.
Naam.
Yaani anazungusha. Hakuna aya hata moja inayosema ukichinja baada ya dua ni ushirikina.
Ushirikina.
Hakuna aya namna hiyo, wala hakuna hadithi hata moja inayosema ukichinja baada ya dua ni ushirikina.
Ushirikina.
Haipo hadithi ya namna hiyo. Ni maneno ya kuungaunga tu kwa watu katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo kama yupo shekhe ambaye anasema hivyo, maana yake huyu shekhe mwenyewe ndo atakuwa ana fikra za kishirikina, na ndio maana anawapa watu ushirikina usiokuwepo katika hali za namna hiyo.
Naam. Ushirikina.
Kwa nini? Kwa hali ifuatayo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Naam.
ukifanya dua alafu kisha baadaye ukachinja, na nyama ya kichinjwa ulichochinja ukawagawia fuqarai wal masakin, kwa maana mafakiri na maskini au dhawil haja au watu wenye haja, wewe umetoa sadaka.
Naam. Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dau mardakum bisadaqa.
Bisadaqa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watibieni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sadaqa.
Na sadaka hapa haikubainishwa kwamba ni sadaka ya aina gani.
Naam.
Maana yake ni ile sadaka ambayo mimi naweza nikaamua nachinja mnyama, nagawanya nyama yake, hii ni sadaka.
Naam. Naam.
Na Mtume anasema tuwatibie wagonjwa wetu kwa kutoa, au magonjwa yetu kwa kutoa nini? Sadaka, katika hali ya aina moja au nyingine.
Sadaqa. Naam.
Lakini kadhalika, kabla mtu hajaanza kuhukumu, ilitakiwa kwanza aulize, amuulize anayefanya tukio hilo.
Naam.
Je, analifanya kwa maana gani au kwa nia gani?
Gani? Gani?
Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Alqawaidul Fiqhiyya cha bwana mkubwa Uthaymin, yeye anasema wahkum likulli amilin biniyatihi wasdudu ala almuhtali baba hilatihi.
Naam.
Huyu bwana mkubwa anasema wahkum likulli amilin biniyatihi, unapotaka kuleta hukumu zako za ugoko hizo, kwanza umhukumu kila yule ambaye anayefanya hilo nalolitolea hukumu, muhukumu kwa nia yake. Haya ni maneno anayasema Uthaymeen, tena kwa sababu alikuwa anajua kabisa kuna watu watakurupuka kutoatoa fatwa za ajabu ajabu, akasema wasdud ala almuhtali baba hilatihi, na uziwie kabisa milango ya wenye kufanya ujanja ujanja kutoa hukumu za ajabu ajabu. Tena mlango wa ule ujanja ujanja unapofanyika, ziwia kabisa vitu vya hali ya namna hiyo.
Virengedere ruka.
Na aiwa kurukia rukia mambo ambayo usiyoyajua. Leo kuchinja kuwe ni ushirikina.
Ni shirikina.
Hivi kweli vinaingia akilini vitu vya namna hii?
Hapana.
Kuchinja leo kuwe ni nini? Ni ushirikina.
Ushirikina.
Basi kama hata ikiwa ni hivyo, kuna watu wanachinja katika njia isiyo sawasawa, ilitakiwa kumbe waelekezwe, chinjeni katika njia iliyo sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa.
Ndio mambo yangekuwa hivyo katika hali za aina kadha,
Na sio kutoa hukumu tu.
sio kutoa hukumu. Ndio maana ukimsoma mmoja katika wanavyoni bwana mkubwa Abu Hamid Muhammad, Abu Hamid huyu kwa maana ni bwana mkubwa Al-Imamu Al-Ghazali.
Naam. Naam.
Al-Imamu Al-Ghazali aliwahi kuulizwa siku moja, watu walimfuata wakamuuliza, wakamwambia ni nini hukumu ya mtu ambaye aliyeacha sala kwa maksudi? Yeye akatoa hukumu akasema, khudhuhu wadhhabu bihi ila almasjidi, mchukueni mpelekeni msikitini akasali. Habari imeishia hapo. Watu wakaanza kushangaa, wao walitarajia hukumu itatoka, akamatwe, akatwe kichwa, huyo ni kafiri, akamatwe, sijui afanywe hivi. Yeye akasema hukumu yake achukuliwe tu apelekwe msikitini akaswali.
Kamata. Akaswali.
Habari imeishia hapo. Sasa wakamuuliza, kwa nini umetoa hukumu ya namna hii? Akasema kun da'iyan wala takun qadiya, siku zote jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye unaelingania watu na wala usiwe mtu ambaye unayehukumu hukumu watu, kwa sababu suala la hukumu kuhukumu watu sio lako, ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe jambo lako ni kufanyaje? Ni kuwaongoza watu, au jambo lako wewe bila shaka ni kuwalingania watu waelekee katika njia iliyokuwa sawa sawa, sio kuwa hukumu hukumu watu, hiyo kufru, hiyo shirki, hiyo kadha.
Ni kuwa
Utaratibu hauendi katika hali za namna hiyo. Kuchinja leo iwe ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu tu umechinja baada ya dua. Wapi Mtume alisema ukichinja baada ya dua fakad ashrakta? Wapi Mwenyezi Mungu anasema yoyote atakayechinja baada ya dua fakad ashraka?
ndakula.
Wapi haya mambo? Yaani maneno maneno tu mtu anachukua chukua vitu. Na siku hizi sasa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kumekuwa na hatari ya baadhi ya hawa wanaojiita mashehe.
Yallah. Naam.
Yaani yeye anaweza akachukua kitu akakitengeneza yeye mwenyewe, alafu baada ya kukitengeneza kitu hicho akakuvisha ndio mawazo yako wewe, alafu akaanza kutoa hukumu ya kitu alichokitengeneza yeye mwenyewe, alafu akakuvisha wewe, alafu ndo yeye huyo huyo anahangaika kukitolea hukumu alichokitengeneza mwenyewe kukuvisha wewe.
Yeye mwenyewe.
Yani kinyago anachonga yeye, alafu anakuvisha wewe hicho kinyago, alafu anaanza kutembea kuanza kukihukumu hicho kinyago alichokichonga yeye, kukuhukumia wewe katika kile alichokichonga yeye. Kwa mfano, mtu akiona umechinja baada ya dua hakuulizi kwamba shekhe bana, hapa umechinja kwa nia gani au kwa jambo gani, kwa utaratibu gani, hilo haulizi.
Allahu akbar.
Yeye anachofanya ni kuhukumu moja kwa moja, hii shirki, hii shirki. Ndio mambo yanakwenda hivyo kweli.
Ndio maana nasema wahkum likulli amilin biniyatihi, muhukumu kila yule ambaye anayefanya hicho anachokifanya.
Niati.
Kwanza lazima ujue nia yake. Lakini wasdud ala almuhtali baba hilatihi, na uziwie milango ya mtu mwenye kufanya ujanja ujanja, kuwapa watu majina yasokuwepo kutokana na hali ya aina moja au nyingine.
Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mimi naomba hapa kujua tena kwa kina kidogo, ni namna gani ambavyo tunabaini hawa watu ambao wanaosema shirki, haswa asli ya mazungumzo haya yanatokea wapi?
Yalla yalla, naam, sahih. Asli ya mazungumzo haya yanatokea hapa ni mtu anatengeneza fikra zake kwamba yule anachinja bila shaka atakuwa anachinjia majini.
Majini.
Unaona akili ya hawa watu.
Naam.
Wakati mwenye kuchinja yupo, hawamuulizi bana, wewe unachinja kwa ajili ya majini? Hawamuulizi. Lakini kwa sababu amekuona unachinja, fikra yake yeye sasa yule anachinja kwa sababu ya majini, alafu anaanza kutoa hukumu sasa kwamba kwa kuwa yule anachinja kwa sababu ya majini, hili ni wazo lake yeye ujue.
Naam. Anakutengenezea majini.
Alafu sasa anaanza kulitolea hukumu, hii haram, shirki, kufru, hii haifai. Unaona kazi ilivyo. Mfanyaji yupo, muulize kwanza, unafanya hili kwa nia gani au kwa utaratibu gani? Yes, atakwambia bana, mimi nachinja baada ya dua yangu taqarruban ila Allah, nataka kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nyama ya mnyama huyu nitagawa sadaka, na hizi sadaka ambazo nitakaozitoa namwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni jambo zuri, Allah niondolee mashakili katika hali ya namna hiyo. Tunaona ukisoma katika Riyadhu Salihin, kitabu cha bwana mkubwa al-Imamu Nawawi, ameeleza kwa ufasaha, kuna mkasa wa watu watatu walitawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mema yao, na Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi.
Naam.
Sasa leo ikitokea mtu amechinja, kuchinja ni ibada, jambo la kwanza. Jambo la pili, anagawa zile nyama kwa mafakiri au kwa watu wenye kuhitajia. Kugawa zile nyama ni sadaka.
Sadaka.
Hii sadaka ni jambo jema. Sasa mtu anatawasali, ya Rabbi, kwa haki ya hii sadaka ninayoitoa niondolee maradhi yanayonisibu, ya Rabbi nifanikishie majambo yangu, ya Rabbi nifanyie kadha wa kadha. Haya ni mambo jaiz, yanafaa kisheria na hayana mushkili wa hali ya aina yoyote. Hivyo ukimwona mtu ambaye anasema yeye ni shekhe na anasema mtu anayechinja dua, anayechinja wakati wa dua au anayechinja baada ya dua amemshirikisha Mwenyezi Mungu, kwanza muulize swali lifuatalo. Swali la kwanza, mwambie naomba aya inayosema atakayechinja baada ya dua amefanya shirki. Pili, naomba hadithi inayosema atakayechinja baada ya dua amefanya shirki. Hautapata aya, hautapata hadithi, bali yatakuja maneno ya watu, qala ibnu fulani, qala ibnu fulani. Hayo ndio utapata mengi sana ya ibnu fulani, kwa sababu maneno ya ibnu fulani hayawezi kuwa sheria, wala maneno ya ibnu fulani hayawezi kuwa ndio Uislamu wenyewe, ni fikra zake.
Naam.
Tena bahati mbaya hata huyo ibnu fulani fikra zenyewe ni kama hizi ninazokuambia za namna hii, kwamba yule pale anachinja, yule anachinjia shetani. Ndio fikra za namna hiyo, yani fikra zake ibnu fulani ndio anazitengenezea kwake, alafu anakuvalisha wewe fikra hizo, alafu anaanza kuzihukumu zile fikra alizotengeneza yeye kukuvalisha wewe na kuanza kuzitolea hukumu. Unaona kama watu ni watu wa ovyo ovyo sana katika mazingira kama haya, yaani vitu vya ajabu ajabu sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale ambao mnafanya dua kisha baada ya dua mnachinja, chinjeni sana. Ni katika jambo la kisheria na ni katika jambo ambalo sheria inalikubali, haina mushkili. Yoyote atakayekuambia ni ushirikina, ni yale mawazo anayoyatengeneza yeye kukuvisha wewe, alafu anaanza kutembea kuyahukumu hayo mawazo yake yeye kukuhukumia wewe. Ndio unaona vitu vya ajabu ajabu. Tuchinje sana katika dua na mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hapa kuna kitu ambacho nakitafakari na baadhi ya watu wanaweza wasio wanajua.
Yalla, sahih.
Kwanza ili ule mchinjaji wakati mnyama anachinjwa asiwe katika njia za Mwenyezi Mungu, ni sheria, ni shuruti zipi ambazo asipozifanya ndo zitabainishwa na mlango wanaosema wao ni washiriki?
Sahih. Naam. Naam. Sahihi. Ikiwa kama yule mtu atakayekuwa anafanya hivyo anachinja labda kwa ajili ya kumchinjia shetani, akasema bismi shaitani, kwa jina la sheitani ndo akachinja yule mnyama, huyu kweli atakuwa amefanya ushirikina.
Naam. Mshirikina.
Katika hali ya namna hiyo. Lakini anasema bismillah, akafata zile taratibu ambazo sheria inataka mchinjaji achinje hivyo, akafanya katika utaratibu wa namna hiyo.
Achinje.
Hiyo safi, hiyo haina shida katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo kwa mantiki tuchinje tu.
Tuchinje sana tena baada ya dua, ndani ya dua na hata baada ya dua tuchinje sana, kwa sababu kuchinja ni ibada inajitegemea na haina mushkil maadamu itafatwa zile njia. Na kuchinja hakukuwekewa sharti kwamba lazima kuwe ni mahala fulani au ni siku fulani au kusiwe na kitu fulani au kuwe na kitu. Hakukuwekewa sharti ya namna hiyo. Maadamu utakachochinja kiwe ni kichinjo halali, na njia za uchinjaji, kwa maana taratibu zile za uchinjaji ziwe taratibu zilizoelekezwa kisheria. Chinja tu mzee, toa sadaka yule mnyama, mambo yanakwenda sawa biidhnillah, iwe kabla ya dua, iwe ndani ya dua, iwe baada ya dua, jaiz, wala haina shida hiyo. Tuchinje sana, dua zetu Mwenyezi Mungu atazipokea biidhnillahil karim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unaona sana namna ambavyo watu wengi tulikuwa tumezongwa sana na hili jambo. Ukipita huku utasikia wanazungumza hivi, shekhi wanazungumza vile, shekhi wanazungumza vile. Leo bwana tumepata mlango ambao uliokuwa wazi, na kitu kizuri zaidi ni kwamba tunaona sasa ni swala la kuchinja ni swala ambalo linajuzu kisheria. Maana yake wewe ambaye una majambo yako, unao nafasi ya kuchinja, tuchinjeni tu, mambo ni mazuri kabisa. Sina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Na nimalizie hapa kitu kidogo.
Naam.
Sasa hivi kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza swali akasema, shekhe, mimi napata tabu sana katika mitandao hapa, kila ukiuliza swali wanakuja mashekhe 30, 40 na zaidi, na kila mmoja anaongea lake katika jambo hilo hilo moja ambalo nilouliza.
Naam. Naam.
Sasa tunachanganyikiwa, hatujui twende wapi. Mimi nilimjibu yule mtu nikamwambia, kwa sasa hivi ukitaka kufata ilmu ya mitandaoni utapotea, kwa sababu sasa hivi walio wengi wapo katika hawa za nafsi zao, yani matamanio ya nafsi yake, au miongoni mwetu wapo ambao yeye amekaa kwa ajili ya kunusuru kale kakundi kake aliko nako. Yani hata kama ataona kuna haki mahala fulani ataivuruga vuruga tu, ili mradi ana kakundi fulani ndo kanaamini hicho anachokisema yeye, anataka waamini hivyo. Sio dini tena. Sasa hivi ni kunusuru pale ulipo, ndio balaa.
Naam.
Nikamwambia yule mtu, sasa hivi ukitafuta fatawa za kwenye mitandao utachanganyikiwa akili. Yaani utachanganyikiwa, kila mtu atakuwa anazungumza lake katika jambo hilo hilo moja. Kwa hiyo cha msingi ni mahala gani wewe umeridhika napo, kaa hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani yule ambaye umeona maelezo yake umetosheka nayo, yamekuwa yani umeridhika nayo, baki na huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukaanza kuhangaika hangaika, huku naambiwa hivi, kule naambiwa hivi, utachanganyikiwa, kwa sababu sasa hivi watu hawapo katika dini, watu wapo katika dili.
Wanapo tenda.
Ndio shida iko hapo, wapo katika tenda.
Tenda hilo.
Yani mtu ameshapewa na wakubwa wake huko alikotoka katika nchi za huko, kaambiwa hivi ndio tunataka hivi, sio Uislamu ndio wanataka hivi, ndio tunataka sisi hivi.
Naam. Hivi
Wewe unafikiri atafanyaje?
kufuata tu.
Atafata hivyo walivyotaka hao watu katika nchi yake huko. Kwa hiyo na ndio matatizo makubwa. Ukitafuta fatawa za kutafuta kwenye mitandao umeumia ndugu yangu.
Kwa kitu cha msingi, ridhika na yule ambaye
Wewe ambaye maelezo yake umeona wewe yamekutosheleza, ridhika na huyo, maisha yaendelee inshallah.
yamekutosheleza. Ndugu yangu, mimi nikwambie tu, ridhika na yule ambaye unahisi kwamba yes, kwa maelezo yake kwako yamekutosheleza, itakuwa jambo bora kabisa ambalo bila shaka unaweza usipate wasiwasi, usipate mashaka, pia usipate mgagasiko ambao ni mkubwa ambao unaweza kupelekea kushindwa kujua wewe usimame wapi. Nafasi ya kipekee mimi nikwambie tu, kwa yule ambaye amepata mitihani ya kuambiwa kuchinja ni shirki, ndugu yangu, kuchinja siyo shirki, ni jambo ambalo liko wazi kisheria na sheria pia inalitaka sana watu tuchinje, ikiwezekana hata ngamia 70, ngamia 1000, yani wewe tuna uwezo wako, ukiweza kuchinja mbuzi 100, 200, chinja tu, mambo yawezi katika hali iliyokuwa bora, taratibu zilizoelekezwa na kutolewa taratibu zake, mambo yawe mazuri kabisa. Hapo utaweza kufanikiwa sana. Mimi nikwambie tu kwamba kipindi ambacho tuko nacho kitakuwa na maswali ambayo tunahisi kwamba haya sasa yamekuwa yakileta tafrani katika jamii. Huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi, tupate usuluhisho lake na ufumbuzi wake wa nini, wapi tunatakiwa kutukae ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Bila shaka kheri nyingi zitapatikana. Tunaye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na leo tumetazama jambo la kuchinja, lakini lipo jambo kubwa kabisa, bila shaka kipindi kijacho tutatazama nalo. Na sasa jamii imekumbwa sana hili jambo. Jambo gani?
Tufuatilie katika episodi ijayo. Hapo patakuwa ni pazuri, usiondoke, baki na sisi, mambo yawe ni mazuri kabisa. Ili uweze kuwasiliana na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, bila shaka utaweza kuwasiliana naye kwa namba za WhatsApp, namba hizo unazoziona hapo. Wewe moja kwa moja unaweza kupiga simu au kutuma message kwa WhatsApp namba. Bila kusahau pia zipo namba ambazo unaweza kupiga simu moja kwa moja ukasikilizwa na ukaweza kuelekezwa kwa namna gani mambo yanaweza kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khairi nyingi zitapatikana, bila kusahau tarehe 27, mwezi 27 ya mwezi huu wa Rajab kutakuwa na dua kubwa kabisa, dua ambayo itafanyika mnamo majira ya magharibi. Kwa mnamo majira ya magharibi kuanzia wakati huo mpaka wakati wa Isha, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Hivyo ndugu yangu, usikose dua hii, ni dua maridhawa muhimu, kadhalika inakwenda kufungua fungua vifungo vyote kwa namna moja ama nyingine. Umerogwa, maradhi yatakuepuka kupitia kifungo hiki, kupitia dua hii. Wewe ambaye una kazi, kazi zako ziende vizuri, biashara zimefungika, haupandi, unashuka kila siku, basi tumia nafasi ya dua hii, dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, ili ukafungukiwe katika yale yalikuwa mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini cha kufanya? Wasiliana naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja kupitia WhatsApp namba hizo, au piga simu kwa WhatsApp namba, au tuma message kwa WhatsApp namba. Pia unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kupitia namba hizo unazoziona hapo, ili upate kupewa maelekezo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khairi nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu tena katika kipindi kijacho ambacho kina swali zuri na maridhawa kinakuhitaji. Uendelee kuwa nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.